Leo nakufundisha kufanya kazi au kuanzisha biashara kwa mtaji wa shilingi 0. Yaani unaweza usiwe na pesa kiasi chochote kile na ukaanza biashara yako na ukafanikiwa, na baadaye unaweza ukakua ukaajiri na watu wengine. Anza hivi, nenda kwenye sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watu, yani sehemu ambapo wanakaa watu, kwenye mfano kwenye mabweni ya shule, vyuo vikuu haya, wanafunzi wengine wanakuwa wako very busy. Nenda pale, jitangaze kama wewe unatoa huduma ya usafi wa kufua nguo. Vijana wengi sana huwa wanahitaji watu ambao waaminifu, ambao wanaweza wakawafulia nguo. Unachotakiwa kufanya pale ukienda pale, kuwa na bei rahisi. Sema tu nguo moja shilingi 500 au shilingi 300, na kuhakikisha kwa siku utapata nguo zisizo, kwa siku ya kwanza tu unaweza ukapata nguo zisizopungua hata 30. Fua hizo nguo, ukifua shilingi 300 300, ambao ni bei rahisi kabisa, kwa siku utafua kwa shilingi 9,000. Na hizo nguo 30 kufua sio muda mrefu, ni muda mchache tu, unaweza kutumia mfano masaa mawili umepata shilingi 9,000 yako. Wakati mtu mwingine 9,000 ana struggle na kustruggle na kustruggle. Sasa jinsi ambavyo unaendelea ndio unaweza kupata wateja wengi zaidi, na ukipata wateja wengi zaidi basi unaweza kuajiri na watu wengine. Unatakiwa kufanya wewe ni kwamba kwa sababu umeweka ni bei rahisi shilingi 300 300, hakikisha kwamba sabuni inatoka kwao, unaona, na unaweza kumwambia nipe fedha ya sabuni, alafu unamfulia, au bila sabuni shilingi 500. Sasa unamkadiria nguo kiasi cha nguo. Kwa mfano ana nguo kadhaa, unamwambia nipe sabuni kiasi kadhaa au kulingana na wingi wa nguo zake. Lakini yule ambaye hataki kupiga mahesabu ya sabuni, mwambie nafanya kwa shilingi 500, na utawapata watu wengi sana. Lakini kuna baadhi ya nguo unaweza kuziwekea exception. Kwa mfano nguo za jinsi zile ngumu ngumu unaweza kufanya shilingi 1800, 1000. Unaona, viatu ukaweka kulingana na aina ya kiatu na jinsi ambavyo kimechafuka, ukafanya bei ya tofauti hapo, na kuhakikishia kwamba ukienda wiki ya pili kwa siku unaweza ukamake hata hadi shilingi 20,000. Ukimake 20,000 kwa siku, kwa mwezi una 600,000 yako, na kuhakikishia hiyo 20,000 ndani ya masaa 4 unakuwa tayari umeshaipata. Unafua nguo zako zianike. Alafu kitu ambacho kingine ambacho unaweza ukafanya zaidi, wale wateja wako wa kila siku, basi fanya hata siku moja free, wasafishie vyumba. Hapo unaikuta kwamba zidi kuendelea na umezidi kupata soko la wateja zaidi, na unaweza kufanikiwa. Na biashara yako ikikua zaidi, tafuta vijana wengine, unaweza kumtoa kijijini, ukamtoa wapi, akakusaidia kwenye kazi, wewe ndio ukawa unamlipa. Unajikuta kwamba hata ndani ya mwaka moja unakuwa unaingiza kwa siku 100,000, 200,000, lakini ulianza na jitihada zako. Hii kazi haihitaji mtaji wowote. Mtaji ni wewe hapo, nguvu zako na akili yako na kuongea kwako na ujanja wako. Unaona, unaweza kutoka hivyo hivyo ulivyo na ukafanya kazi, sio tu kwenye mavyuo. Nenda sehemu za nyumba ya kupanga, target sehemu ambapo kuna mabachela, hata wanawake vile vile ambao wanaishi peke yao sometimes ambao wanafanya maofisini wanakuwa busy, hawana muda wa kufanya usafi wenyewe. Unaweza ukaenda pale kwao ukawasaidia hiyo kazi. Unaona? Yeah, chukua hilo, utanishukuru baadaye.